Mimi ni mkubwa, alikutoka nyuma inafuata hivi. Santo. Kiziwanda cha mama ndio hicho kinaitwa Santos. Kikuadi cha familia. Wajukuu sio kama wapo, wako ndani. Sasa hatuwezi kuwaita ndani, walitakiwa wawe nje. The fact wako ndani ni kwamba hawana adabu. Naomba nipeleke moja kwa moja baada ya kutoka hapa kwenye nafasi ya upendeleo kama msiku niruhusu. Ningeomba Mheshimiwa, sasa inabidi protocol ifuate mama. Ricardo ameniambia nitakiwa nimlete shemeji yangu. By the way, IRENE UWOYA anaingia. Irene, karibu sana, umependeza sana. Kabla kukaa, naomba nikuulize swali moja. Kabla kwa sasa nikupe nafasi ya upendeleo kula keki kwanza. Naomba nafasi ya upendeleo ya IRENE kula keki. Lakini na swali moja natamani niulize. Yaani miaka inavyozidi kwenda IRENE, wewe unazidi kuwa katoto. Siri ni nini? Karibu.
Maziwa.
Maziwa ni neema tu.
Asante dada mchungaji. Karibu kae, naomba umpe. Irene anasema ni neema tu za Mwenyezi Mungu, wote tuziombe tuzipate. Kakangu Ricardo Momo ameniambia
Jamani, kuna baba yetu pia hapa.
Sasa ningeomba kwa heshima, muda tuna bahati ya watu tofauti tofauti. Kwanza Mwenyezi Mungu katujalia tuna watu wengi mundani wenye nafasi tofauti tofauti, ma celebrities mbalimbali, wafanyabiashara, wacheza movies, waimbaji, wanamuziki. Ama acha waseme nikupe UMC. Hayo mdomo ndio unafanya kugombana wake zako. Mdomo. Tuna watu tofauti tofauti. Lakini kwa kipekee kabla ya kuendelea na familia, humu ndani tuna viongozi. Kimsingi wanapokuwa viongozi, japokuwa kuna familia inapaswa kuanza wao. Lazima tuwaheshimu viongozi. Na humu ndani tumebahatika kuwa na mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, Mheshimiwa Revocatus Chipando, tuomba aje kula keki. Wengi mnamtambua kama Baba Levo.
Mpaka uheshimiwa unitoke mtakoma.
Kula keki.
Mbunge ni mmoja humu mama, katika orodha ya wajukuu umenitoa. Ila mimi ndo mtoto wa kwanza wa Yuko? Mama mheshimiwa. Njoo mheshimiwa bwana. Tuko wawili. Wengine waliobakia kina Haji ni madiwani. Sasa ndio utajua diwani kutoboa ni kazi sana kiongozi. CCM oye. Mama, mimi ni mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz Lukuga. Hamjanitaja kwa sababu nadhani mmenitoa kwenye mambo ya ulisi, lakini we are family. Nitang'ang'ania, tutang'ang'aniana mpaka mwisho. Naomba nilishwe na mama. Tafuta kipande kikubwa.
My grandmother. Mheshimiwa Mbunge. Una kwa mara ya pili First Lady. Ya Mzee Ulega, waziri wa ujenzi sana. Endelea kiongozi. Au niite madiwani kidogo.
Tunaendelea nafasi nyingine ya upendeleo kwa viongozi tuliokuwa nao ndani. Ningeomba nimwite Mheshimiwa Kumbi la Moto. Mheshimiwa Kumbi la Moto aje ale keki naye. Kama nilivyosema, tuna bahati ya viongozi mbalimbali. Naomba nimlete diwani wa kata ambao ndio inaongoza kwa mapato kuliko kata yote nchini, lakini pia ndo semaji wa wasemaji. Hata sijakutaja Buga. Lakini azungumze chochote kabla ya kula keki bwana.
Mama, hongera sana, miaka yako ni mingi, tunakuombea baraka. Dunia leo iko hapa, hata kama hawapo kwa kiwiliwili, sisi tunakuombea sana. Tunakufahamu, tunajua upendo wako, si mmoja tu, ushafika nyumbani kwa mtu. Nakumbuka maulidi ya mwanangu mdogo, sisi hatujaamka saa 11 huko nyumbani kwangu na wahimiza wachinja mbuzi. Baraka kubwa sana mama, Mungu akubariki sana, akuongezea umri mrefu. Lakini la mwisho, Zitto Kabwe ametuletea matatizo makubwa, na mimi tustahimili, si ndio waandishi? Ameyataka haya mpaka. Jamani, karibuni sana kwa niaba ya familia, kwa niaba ya watu wote, karibuni sana, tunawapenda sana. Mimi naomba tumuendelee kumwombea baraka sana mama. Kisha kuwa na mama ambaye unamuenzi kama anavyofanya Nasibu ni baraka kwetu, ni kuonyesha njia. Bila mama hakuna dunia. Wale ambao mama zao wametangulia, tuombee Mungu.